Tutasoma kitabu cha Mathayo kwa ufupi. Mathayo 5 verse 8. Tutaenda kwa utaratibu. Baba uishie milele, tunalibariki jina lako kama ulivyotubariki siku ya leo tukaweza kuona siku ya leo. Kama unavyotubariki, tumeona mkono wako, tumeona nguvu zako. Tayari Bwana umeanzisha ibada yako, na tayari Baba umeachilia nguvu zako na malaika wako tumejiunga na wao mahali hapa. Kila mmoja Bwana aliye na tatizo la moyo wake, ambaye Bwana kuna vitu amekuwa akikuomba, akikulilia, Baba nena naye kuanzia saa hii, nena naye tangu pale alipoingia na pale atakapokuwa ibada hii imeisha, najua Bwana utakuwa umenena naye na kila takataka zote na kila matatizo yote ambayo alikuwa nayo. Hata kama Baba alianza mwaka huu akiwa na matatizo, najua hatamaliza mwaka huu akiwa na matatizo, atamaliza mwaka huu akiwa Bwana amejaa ushuhuda na furaha na amani katika maisha yake, kwa sababu Baba ndivyo ulivyosema ya kwamba Bwana, ya kwamba kuna mbingu mpya zitashuka, zile za kale zitaondoka. Baba, yale maisha ambayo ilikuwa ni ya dhiki ukayaondoe na tukaweze kupata maisha ya amani. Maisha ni mwetu, kuna vitu vingi tunahitaji kupitia watoto wetu, kupitia ujana, kupitia wazee na hata wamama, hata maisha wanayoishi Bwana, wanataka kuwa na amani, aidha ni kwa watoto wao, ama ni kwa maisha yao, ama ni kwa ndoa, ama ni kwa kazi. Kila tamanio la moyo wake anatamani liwe na vizuri, ya kwamba yeye akaishi akiwa Bwana anaenda kumtendea yote, na kama kuna vita miongoni mwake Baba utaenda kumpigania, maana unaenda kutayarisha roho yake ya kwamba Bwana akaweze kuwa msafi, ili Bwana akaweze kukuona. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu uliyejaa uweza na mamlaka, unayetawala Baba yangu ambaye hukuumbwa bali uliumba. Pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Sote tumekusanyika na kukubaliana na kuomba na hata kuamini. Amen. Amen. Haleluya. Tutasomewa pale kitabu cha Mathayo, Matthew. Tutasoma hiyo 5 verse 8. Tutasoma tu.
Amen. Mathayo Mtakatifu 5 kuanzia 8 inasema,
Inasema,
heri wenye moyo safi.
haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Heri mwenye moyo safi, ili
Maana hao watamwona Mungu.
maana hao watamwona Mungu. Shika tu mkono. Shika tu mkono. Yeye akuombee wewe una roho safi, na wewe muombee awe na roho safi. Tamkia ili akaweze kumuona Mungu akitawala maisha yake. Muombee. Muombee. Muombee katika jina la Yesu. Wape moyo safi na Mungu, maana roho zao zimekuwa na ghadhabu, maana roho zao zimekuwa na kitu ndani yao. Lakini heri wenye moyo safi. Kitu kisafi Baba hutakasika na hakionekani na madoa yoyote. Baba, iwapo kuna mtu alimkosea, alimfanyia kitu chochote kibaya, akamuweka katika moyo wake, hata kama ni maadui kiasi gani, lakini kuanzia sasa namwombea ndugu huyu, mama huyu, baba huyu, kijana huyu na mtoto huyu, akawe na moyo msafi ili akaweze kumwona Mungu katika maisha yake, ili tamanio la moyo wake likatendeke pasipo kuzuiliwa na chochote, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante. Haleluya. Heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Mungu. Nataka ukamuone Mungu ambao umekuwa ukimwomba kila mara. Kuna vitu vingine vinakosa kutendeka, maana tumekosa kuwa na moyo msafi.
Haleluya. Na ndio maana unaona katika kanisa hili leo tumevaa mavazi meupe, ishara ya kwamba hatutaki kuchafuliwa katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen. Hii ni ishara, si kwamba mavazi haya ndio utayaweka ya kwamba basi ndivyo ulivyo. No, vile ulivyo unatakikana uwe msafi zaidi ya hii mavazi.
Amen.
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 Yes. Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tunaweza kukosa kumwona Mungu kwa sababu ya kukuwa roho zetu sio safi.
Amen.
Haleluya. Lakini tunataka kumwona Mungu kwa maana roho zetu ni safi.
Amen.
Na ndio maana maandiko yanasema heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ehe, ikiendelea 9 inasema nini?
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ehe. Mshike mkono tu yule mkaa naye. Leo ninataka tu ubariki mwenzako. Haleluya. Leo tunakupatanisha na maadui na kupatanisha na walio kuongelea mabaya, na tena na kupatanisha mpaka na Mungu. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema ukimchukia huyu jirani yako, amen, ukimchukia huyu hauwezi kumuona Mungu. Lakini chanzo kikubwa unaanza kupatana na huyu hapa ndio uweze kupatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi muombee hivi, mwambie Mungu akubariki roho ya kupatana na kila yoyote aliyemkwaza na hata anayempenda. Baba, ninaombea roho ya upatanisho, naombea roho ya upatanisho. Hata anapoona mwenzake anakosana na mwingine, ameona ndoa ya mwenzake inavuruka, inaenda vibaya, awe na moyo wa kupatanisha, awe na moyo wa kuunganisha katika jina la Yesu Kristo. Ninamuunganisha Baba na hata na mbingu, namuunganisha na malaika zako, namuunganisha na madhabahu zilizo takatifu, namuunganisha na upendo wa Bwana, namuunganisha na ibada ya Bwana, namuunganisha na meza ya Bwana, namuunganisha Baba na makuhani wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukaweze kuwapatanisha, ukawapatanisha waliokosana. Hata kuna watu ambao wamekaa katika ndoa lakini hawana upendo Bwana, kuanzia sasa nawapatanisha. Kuna watu wamekaa katika huduma lakini hawana upendo Bwana, ninawapatanisha kwa jina la Yesu. Kuna watu wamekaa ni waombezi lakini hawana upendo. Kuna watu ni waimbaji lakini hawana upendo. Kuna watu baba yangu ni mapasta lakini hawana upendo. Lakini kwa jina lako Baba ulisema tukapatane ili tukaweze kuitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo tusipopatana hatuwezi kuitwa wana wa Mungu. Wacha tukapatanika, wacha tukapatanika, tupatane na wenzetu, tushikane na wenzetu, tumeunganishwa na damu ya thamani, damu ya upatanisho, damu ya upatanisho, si ya kutenganishwa na Yesu, si ya kutenganishwa na madhabahu, si ya kutenganishwa na Mungu, ni kupatanishwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rekebosanda. Kawe na roho ya upendo katika maisha yako. Kapendane na familia, pendana na watu wenzako, pendana na wahuduma wenzako. Biblia inasema mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Sasa unapompenda, kama utakosa upatanisho hakuna upendo. Lakini kuanzia sasa yale mavazi mabaya, oh, Mungu akakuondolee, akuvalishe mavazi mapya, mavazi ambayo ni moyo safi, mavazi ambayo ni ya upatanisho katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tunarudi katika roho ya kuudhiwa. Kuna watu wakiudhiwa kitu huwa hasahau. Haleluya. Anakosa hata anaweza kuacha kitu kwa sababu ya kwamba ameudhiwa. Lakini leo nataka upewe roho ya kwamba ukiudhiwa, badala ya kurudi nyuma unaenda mbele. Haleluya. Amen.
Amen.
Tuendelee. Soma hapo.
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Oh, haleluya. Shike mkono tena mwenzako tu.
Amen.
Mwombee, tumwambie wakati unapoudhiwa usirudi nyuma, songa mbele, kwa sababu unaudhiwa kwa sababu ya haki, unaudhiwa kwa sababu ya ukweli. Unaweza singiziwa jambo hujalifanya, unaweza ambiwa mambo makubwa ambayo hauyajui na ukaekelewa, lakini Bwana atakupatia roho ya kusonga mbele. Maudhi hayatakuregesha nyuma, vikwazo havitakuregesha nyuma. Hata iwe ni mwanaume atakukwaza, iwe ni bibi atakukwaza, iwe ni mtoto atakukwaza, iwe ni majirani atakukwaza, iwe ni wahuduma wenzako atakukwaza, utasonga mbele, maana kilichoko ndani yako ni roho ya upatanisho, sio roho ya kukutanisha, sio roho ya kutenganisha. Ninakuombea sasa roho ya kwamba utasonga mbele, huduma yako ulichokianzisha hakitakufa, unachokipanga hakitakufa, hata ndoto zako hazitakufa. Kama Daudi Rika Mosaya alipoudhiwa alisonga mbele, hata Yusufu aliudhiwa na ndugu zake, lakini alisonga mbele, baadaye akaja kuwapatanisha. Ninakuombea hiyo roho, hakuna itakayoua maono yako, hakuna roho itakayoua maono yako, hakuna roho itakayoua furaha yako. Utasonga mbele, hiki mambo mia rete likisikia, utasonga mbele, hautaenda na makwazo, hautaenda na makwazo. Shetani hatakupeleka na makwazo yake, Ibilisi hatakupeleka na maudhi yake. Leo ninakuombea kusonga mbele, kupiga hatua kile ulichoanzisha na Bwana, Baba alichokianzisha kwako, iwe ni huduma, iwe ni maisha, iwe ni watoto, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, chochote alichokianzisha, hata ukikwazwa utaendelea. Hautaona ni makwazo, hautaona ni makwazo, utaona ni hali ya kawaida. Ninakuombea ukasonge katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh my Lord. Oh Jesus. Watu wanakaa namna hiyo, unaudhiwa mpaka unatamani kuacha kile kitu, lakini Mungu haneni hivyo. Ananena kuhusu kwamba unapoudhiwa badala ya kurudi nyuma, usonge mbele, maana Mungu ana mawazo mazuri na wewe. Unaweza udhiwa na watoto nyumbani, familia na Bwana, na ukasikia kabisa roho yako ni kama inavunjika na kukata tamaa kwa kile kitu unafanya, lakini huyu roho aliyemtembelea Yusufu atakuwa ndani yako, ya kwamba hata unapoona maudhi hautarudi nyuma, utasonga mbele, kwa sababu ndani yako kuna moyo msafi. Amen. Sawa, tunaweza kuachana. Sasa tukuje katika kitabu cha Zaburi 3 kuanzia 4. Oh, twende kwa wakati haraka haraka.
Amen. Kitabu sema, kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu.
Yes. Aha. Endelea.
Nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka,
Ndio. Alafu 3:4. Endelea.
kwa kuwa Bwana amenitegemeza.
Ehe.
Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote.
Ehe. Ndio. Endelea.
Bwana uinuke, Mungu wangu, uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki.
Alafu. Aha. Alafu. Endelea.
Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako.
Amen. Nakutakia baraka katika maisha yako.
Amen.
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 Nakutakia baraka na kila vita vyote ulivyoinukiwa ukaonekana ushindi badala ya kushindwa, ili ukaweze kubarikiwa.
Amen.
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 Adui zako wakakuona ukiwa umeinuka, adui zako ukawafunge mdomo kwa sababu ya vile Bwana anaenda kutenda kwako.
Yes. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Tukuje katika kitabu cha Zakaria 3:4 pia. Niliwaambia nitasoma maandiko tu mafupi mafupi, alafu ndo tumalizie na Ufunuo.
Amen. Kitabu cha Zekaria 3 kuanzia 4 nasema, naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake.